Times FM.
Ikiwa leo ni siku ya kwanza ya mwezi wa tatu mwaka 2018, karibu katika dakika 5 za makala ya Wajenzi wa Taifa ambayo inakujia hewani kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa ndani ya kipindi cha Habari Extra. Kwa leo dakika 5 za makala ya Wajenzi wa Taifa inamwangazia mwanasiasa mkongwe nchini. Huyu si mwingine bali ni Balozi Sir George Kahama. Jina langu naitwa PHILLIP PUGOBORA. Karibu nitege sikio hadi mwisho wa makala hii.
That's how it is. No wonder.
Balozi Clement George Kahama aliyejulikana kama Sir George aliteuliwa kuwa waziri wa kwanza wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi katika baraza la mawaziri la watu 9. Enzi za uhai wake alifanya kazi katika serikali kwa vipindi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 50 katika awamu tatu za uongozi wa taifa baada ya uhuru wa Tanganyika mwaka 1961. Kwa mujibu wa uandishi wa vitabu mbalimbali na tovuti za habari, wanasema kutoka uhuru mwaka 1961 hadi mwaka 2005, Sir George Kahama aliteuliwa na baba wa taifa na baadaye Rais Benjamin Mkapa kushika nyadhifa za wizara mbalimbali. Adamu Rajabu ni diwani wa kata Buguruni na hapa anaeleza namna anavyomfahamu Sir George Kahama.
Uongozi wa Sir George Kahama bado nilikuwa ni kijana zaidi, isipokuwa nilibahatika kumjua hasa kutokana na wengi waliokuwa katika baraza la mawaziri ya Mheshimiwa huyu Julius Kambarage Nyerere. Mimi nafikiri kwamba utawala ule ni utawala ambao ulikuwa na uadilifu wa hali ya juu sana. Pamoja Sir George Kahama alikuwa ni mtu mwenye uwezo binafsi ambao mwenye shughuli zinazotambulika kwa mujibu wa taratibu za kisheria, na hata alipokuwa waziri alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo binafsi yeye kama yeye, lakini bado anachokifahamu aliongoza wizara hizo alizobahatika kuzishika na katika nyadhifa zake za uongozi kwa uadilifu mkubwa sana. Hiyo ndio naweza nikamzungumzia Sir George Kahama.
Jina la Sir linaelezwa kupatikana baada ya kutunukiwa nishani na Papa John wa 23 mwaka 1962. Amefanya kazi katika wizara mbalimbali na idara za serikali na kukutana na watu mbalimbali ambao wanaokumbuka mchango wake. Sir George Kahama aliyezaliwa tarehe 30 Novemba mwaka 1929 alifariki tarehe 12 Machi mwaka 2017. Katika msiba wa Sir George Kahama, miongoni mwa wanaokumbuka mchango wake ni pamoja na jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba.
Mwaka 62 nikiwa shule Tabora, akapita akiwa waziri wa mambo ya ndani. Baadaye, baada ya kumaliza masomo, nimeingia serikalini. Sisi tulikuwa bado ni vijana, hatuna uzoefu nini, ndio tuliowakuta Mzee Kahama na wenzake waliwaasisi na ndio waliotufundisha kazi. Mzee Kahama alikuwa ni mtu mwenye commitment ya hali ya juu na ni mzalendo wa kweli. Ni wachache katika nchi hii ambayo unaweza kusema mzalendo kweli kweli. Mzee Kahama alikuwa ni mzalendo.
Katika uhai wake aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali zikiwemo Wizara ya Mawasiliano, Uchukuzi na Ujenzi, Wizara ya Biashara na Viwanda, Wizara ya Maliasili na Utalii na Wizara ya Ushirika na Masoko. Aidha, amewahi kuwa waziri katika ofisi ya Rais anayeshughulikia ustawishaji wa makao makuu Dodoma CDA, na pia ndiye aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kwanza wa Shirika la Maendeleo la Taifa NDC. Wapo baadhi ya wananchi wanaokumbuka na wengine hawaukumbuki mchango wake katika ujenzi wa taifa.
Nadharia tu ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa kiongozi na alikuwa mkurugenzi kama sikosei katika upande wa NDC, National Development Corporation. Yeye alikuwa ndio kiongozi pale, alikuwa ana monitor shughuli zote za NDC, na sisi tulikuwa tunakwenda pale kutaka kusajili masuala yetu ya corporations na nini na nini. Basi hicho ninachomfahamu mimi, lakini rasi yake sijui sasa kama aliishia wapi.
George Kahama nimemfahamu tu kama yule alikuwa ni waziri, lakini mipango yake siwezi kuifahamu.
Aidha, katika uhai wake Sir George Kahama aliwahi kutumikia taifa katika nyanja za diplomasia kama balozi wa Tanzania nchini Ujerumani mwaka 1965 hadi mwaka 1966, balozi wa Tanzania nchini China mwaka 1984 hadi mwaka 1989 na balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe mwaka 1989 hadi mwaka 1991.
Sina la kusema.
Mpaka hapo ndio nafikia mwisho wa makala hii ya Wajenzi wa Taifa, ambapo kwa leo tulikuwa tunamwangazia mwanasiasa mkongwe nchini. Huyu si mwingine bali ni Balozi Sir George Kahama. Hakika yapo mengi ya kujifunza kutoka kwake kwa kuenzi mchango wake katika ujenzi wa taifa la Tanzania, hususan kuimarisha misingi mizuri ya kizalendo iliyoachwa naye.
Pamoja na kuwa hatuko naye kimwili, lakini hatuna budi kuendelea kujenga juu ya msingi mzuri na imara aliyoujenga katika kipindi cha uhai wake kwa mustakabali wa taifa la Tanzania. Ukiwa na maoni au ushauri wako, usisite kuwasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook Wajenzi wa Taifa. Naitwa PHILLIP DAUDI BUGOBORA na kutakia usiku mwema na usikilizaji mzuri wa kipindi cha Habari Extra.
Times FM.